Eti ni uongo gani wale vyusema sana? Eti nitaacha pombe. Siku zote mlevi, hiyo ndio uongo tu usema. Eti nitaacha pombe. Nitaacha, nakwambia walai. Mungu mmoja walai, ukinipata nikipiga tena. Walai, uniite mjinga. Kesho ndio huyo anasema tu napiga leo tu. Leo tu. Na by the way, okay, kabla sijaendelea, mimi nafahamika Shinestar Murume, ama ukipenda zaidi Lex the Presenter, ndani ya Newsline Media siku zote bwana, au sio? Inapendeza tu sana. So, mazee nilikuwa napiga story ya hiyo uongo ya walevi, wanasema kwamba mimi nitaacha pombe, lakini kesho unamkuta anapiga glasi moja na kwambia ninapiga tu leo, sitapika tena. Sawa. Na kitu kingine, kama unataka, kama tuseme wale watu wako katika mahusiano, maybe uko na mtu wako, kama unataka kujua mtu wako kama ana cheat ama acheat, yaani unataka kujua ukweli tu kuhusu mtu wako, endo mleweshe. Sawa? Endo mleweshe. Yaani ile ukweli ataongea, ndio utaanza kusikia sasa zikishika, ndio utaanza kusikia akisema walai mimi napendanga Kevo tu sana walai. Walai mimi Jonte. Ah, Jonte. Ama kwa familia like kuna yule mtu labda kwa familia ajielewangu kidogo sana. So mnapanga either kuuza kashamba kake. So yule mlevi akisikia atakuja jioni, wote atawaanika. Si mnataka kuuza shamba ya mwingine, atawaanika jioni. Atasema mbona mnataka kuuza shamba ya, yani saa zingine walevi bro, saa zingine. Anyway manzi, karibuni sana sana ndani ya Newsline Media, ikiwa Newsline Trendings, story ambazo zimekuwa zikihappen, story ambazo zimekuwa zikiendelea bwana. Bwana tuko hapa kukupatia kwa mpigo tena sana, au sio? Bwana kuna story kistori imefanyika ya wasichana fulani ambao wako katika kamati ya roho chafu. Niseme kwa kamati ya roho chafu, ukipenda LGBTQ, au sio? Bwana msichana aliweza kuua mwenzake kwa sababu ya alimshika akicheat. Si unaona? Alimshika akicheat. Okay, nikisema LGBTQ mnasema, nikisema LGBTQ mnajua kenye inamaanisha, si ndio? So alimshika akicheat. Bwana akaenda akamfanya nini? Akamdunga kisu na akafa kwa sababu ya amemcheat bana, au sio? So story ambayo imekuwa ikiendelea sana, watu wanajiuliza maswali mengi bana. Swali la kwanza ni kwamba labda wazazi wa huyu demu ambaye ameweza kuuliwa hakuwa anajua kwamba huyu msichana labda ako kwa LGBTQ, au sio? Hakuwa anajua, hakuwa anaelewa. Hakuwa anaelewa. So mimi swali najiuliza, eulogy yake itaandikwa aje? Itasemekana aje manzi? Hata yani yule pastor atahudhuria katika mazishi, atasema ukweli alikuwa kwa kamati ya roho chafu. Tena kumbe pia watu wa chama ingine wana cheat. Kumbe wana cheat. So hivyo ndivyo trendings ziko. Hiyo ni moja. Bana, so shughuli inaendelea, sijui huyo mwenye aliua mwenzake sijui atachukuliwa hatua gani, na mambo iko hivyo, mambo iko kufuatiliwa. Bwana waweze kujua what next. Waweze kujua what next. Pia mwingine mazishi, bana, harakati za mazishi zikiendelea kupangwa hapa na pale, bana, tuone vile itakuwa bana, au sio? Bana, another thing bana, story ambayo imekuwa ikitrend, nikasema kwamba bana lazima nikuje bana tuipige hapa ndani ya Newsline Trendings, au sio? Bana, nimecheki Meru wako na Ameru Festival, au sio? Ameru wako na Ameru Festival ambayo itakuwa ina happen Carnival. Na imeweza kuongelewa sana kwa sababu pia kuna celeb mwingine wa Meru ako na pia concert yake the same day. So na pia watu wameanza kulalamika sana sana wa Meru, wakasema kwamba mbona msilete event kwetu, mbona msilete show kwetu na hii show ni ya wa Meru, si unaona?
Na ukiangalia hiyo show utakuta watu wengi hawajahusishwa kwa list kulingana na vile watu wanaongea, kwa sababu nimeona watu wengi sana wamepost wanataja pia baadhi ya wasanii ambao wanafaa kuwa pale kwenye list ambao hawajawekwa. So wanauliza kwamba mbona hamuleti show Meru nyumbani, mahali ambapo mtu ako na uwezo wa kulipa hata 500 aweze kuingia katika ile show. Isitoshe, mimi Shinestar pia mimi umeniacha nje. Kwani hamtambuangi nyinyi? Eh? Hamnitambuangi nyinyi, eh? Hamwezi niita kwa hiyo show? Ama pia sijatosha mboga? Eh? Mimi sijatosha mboga? Anyway, lakini bwana wa Meru anasema kwamba hii show ingekuja kwetu nyumbani na tuweze kufurahikia culture yetu, tuweze kufurahikia wasanii wetu, kwa sababu kweli ile show imebeba wasanii wakubwa sana ambao kweli wametoka Meru, akina Joe Mfalme, akina MC Jesse, yani akina Nasisu Mrome, wana wasanii wengi pale wako pale ndani. Lakini kuna baadhi ya wasanii hatujawaona, kama kuna anaitwa Kamano hatujamuona pale. Kamano ndiye ako na show yake sasa. So swali ni je, mbona mnatuchanganya nyinyi? Nontobo tuchanganya neo Meru, mbona mnatuchanganya pia nyinyi? It's better vile pia Wameru wanasema kwamba hii show mungeipeleka nyumbani, at least yule mtu ana pesa mingi za kufika Nairobi. Juu si kila mtu anaweza akafika Nairobi. Ana nauli ya kwenda na kurudi na kulipa kiingilio. Si unaona? So vile mlifaa mfanye ni mulete show nyumbani, instead mtu alipe nauli, aende Carnival ama aende Nairobi, angefanya nini? Angeenda hapo nyumbani, kama show tuseme imewekwa hapo nyumbani, aende tu alipe entrance na tuweze kuenjoy pamoja. Lakini Wameru mmepeleka show Carnival, alafu mnasema Meru Festival. Shinestar mwenyewe hamjamweka katika list. Ah bwana, mjafanya poa bwana. Kwani mtanitambua lini nyinyi pia nyinyi? Mnataka nifanye nini kenye sijaifanya mnitambue? So inapendeza tu sana, lakini ni poa vile mmefanya Meru Festival, iko tu sawa, lakini pia mngeangalia vitu zingine sana. Kuna wasanii, kuna baadhi ya wasanii wanafaa pia waingie pale wapewe tu platform, hata wasilipwe. Hawa upcoming, tuko na upcoming artist sana wengi wanatoka Meru, wangefika pale waende waeko kwenye list. Waenge hata kukateni raise. Waweze kukateni raise pale, ni njia moja wa kuwakuza na itakuwa tu better sana bwana, au sio? So another story ambayo imekuwa ikihappen jana pale kwenye ni Siaya County, kwenye ni Siaya County, mahali baba ambapo amepumzishwa. So tuliona jana gavana wa Machakos kama sijakosea, sawa, Wavinya Ndeti. Mbona amepiga alikuwa pale, kunaitwaje pale Siaya kwenye kaburi, kwenye boma ya the late Raila Odinga. Sasa yeye alienda pale kumkumbatia Ida Odinga ambaye ni bibie late Raila Odinga. Mbona kumpatia pambaja pale? Ida bwana anaoneshana kweli kumuignore. Anaoneshana kweli kumuignore. Alafu ni jambo ambalo limeweza kuongelelewa sana. Je, kwani wako na grudge? Kwani kuna kitu inakuwa ikiendelea chini ya maji? Kwa sababu si poa mimi ni labda niweke mkono nikusalimie na wale uniignore bana. Si unaona? So jana alienda tu kumkumbatia vizuri, ampatie pambaja vizuri. Hey. Hey. Ama aliogopa njua kamba wanasemanga wako na ile kitu. Eh? So hayo ni baadhi ya maswali ambayo tunajiuliza. Mbona alikataa salamu? Mbona alimuignore Wavinya Ndeti? Gavana mzima. Unajua gavana ni nani wewe? Gavana ni rais wa county. Eh? Ni rais wa county. Manze alimuignore. Eh? Manze labda kuna grudge iko chini ya maji, labda sisi wa Kenya hatujui. Labda kuna kitu inaendelea chini ya maji hatujui. Kwa sababu pia pale jana Jacaranda watu wazee wa Jacaranda wote walifika pale, akina Omoshi 1 hour wote walifika pale, walienda kumomboleza baba pale ambapo walikuwa na huzuni sana. Ukiangalia kina Omoshi 1 hour walikuwa wanalia pale, vitu kama hivyo, au sio? Ene pia tukiachana na hiyo story, kuna story nyingine pia imekuwa ikiendelea sana hii wiki ya ukipenda Obinna.
Au sio? E bwana, kumbuka Oga Obinna kuna TV yake inaitwa Obinna Live Show inafanyikanga, iko YouTube, na pia ni former radio presenter pale Kiss FM na pia ni comedian. So kuna story imekuwa ikitrend ambapo aliweza kufire production manager wake live bro, alimfire live. Kisa na maana alikosa kuonesha guest mahali pa kuchanjia simu. So ilikuwa kiki ama ni ukweli alimfire? Je, na kama alimfire ilikuwa sahi tu amfute kazi? Eh? Ilikuwa poa amfute kazi? Tena na we guest, si ununue si uchanjingi simu yako before uende mahali? Eh? Ama eh? Uchanji simu yako before uende, juu ulicost mwingine sahi ana job. Ama ununue power bank. Instead uende kuwa unaharibia wengine huko, nunua power bank ama kuna chanji simu yako before utoke kwa nyumba. Au sio? Hiyo ndio story kuu imekuwa ikitrend. Na pia before nifunge, kuna story nyingine ya Mangi, ni mwanablog kutoka Tanzania, ambapo alitokea akasema kwamba asanteni sana wa Kenya kwa kutusapoti wakati kwa kile kipindi walikuwa wanapigania haki yao, lakini amri imetolewa na serikali ya Tanzania kwamba Mangi anafaa kamatwe. Mwanadada ambaye kweli mwanadada naye ni mrembo. Ni mrembo. Bwana, inasemekana kwamba lazima akamatwe. Sasa sijui itakuwa vipi, na so wako katika harakati bana za kumsaka bana waweze kumkamata bana, au sio? Lakini all in all bana, siku zote ukweli utasimama bana, au sio? Na kabla sijafunga, ningependa pia kuna story nyingine niko nayo amazing sana bana. Siwezi enda na hii. So manze, mimi nimepata na story nyingine hapo manze, imenibamba tu sana. Sijui kunibamba, sijui ni kunishangaza, sijui ni kunichekesha. Yaani hii story imeniua, imenimaliza. Sasa mzee pale ako na bibi yake pale, ni mzee, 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 ukiangalia kweli wewe ni mzee bwana. Ni mzee, umri umeenda sana bwana, au sio? Lakini si unajua pia paka mzee fanya nini? Paka mzee unywa maziwa bwana. Paka mzee unywa maziwa. Na ile hautaiambiwa kwingine, hautaipata kwingine, ni hapa hapa tu bwana kwenye Newsline Trendings. So huyu mzee kumbe akona ka side chick mahali bwana. Huwa anabonga bonga nako. Si unaelewa? Side chicks vitu zenye wanaweza fanya hawa maybe tuseme bibi yake hawezi akafanya. Gen Z damu inachemka. Gen Z, si unajua? Yaani yeye mambo anachangamkia vibaya sana. So wanakuwa wanabonga pale, wanaongea, wanaongea. Sasa ikafika time mzee wanafaa wa meet na yule dem. So siku moja alichati na huyu dem akamwambia tupatane supermarket fulani ambayo sitaitaja kwa sababu hajalipia matangazo. Akasema tukutane supermarket masaa fulani. Kumbe kwa bahati mbaya amba mzuri bwana, hiyo siku mzee ilikuwa siku yake. Kumbe mama bibi yake sasa pale kwa nyumba sijui ameona chat. Akajua kumbe masaa ni haya mnaenda kukutana, mimi nitatangulia mbele yenu. Sasa mzee amefika pale supermarket, wameingia, wamepiga shopping yao ya kufa mtu. Demu pale ameshika vitu pale. Kitu moja ilinishangaza ni kwamba demu alikuwa ameshika microwave. Hey, sasa zimewekwa pale kwa kashia bwana, unangoja walipe, shughuli ishe. Ah bwana, wakati sasa vitu zinapangwa bwana waweze kulipa, mama naye akatokea hapo bwana. Akatokea akiambia mzee, shame on you. Shame on you. Nikasikia mzee ameambiwa bwana vipi? Nipe funguo zangu za gari. Alafu kisha akamwambia tangu kose tangu utoke nini kazini pale. Nani amekuwa akilipa rent? Nani amekuwa akifanya shopping? Kumbe mzee hata hana kazi bwana, au sio? Alafu isitoshe mzee alikuwa analipa shopping na kandi ya mama. Imagine hata mzee hayuko kazi, alikuwa analipa shopping na manze. Mimi na mimi Shinestar siku zote bwana. Mimi nilicheka. Kwanza mimi nilichekelea huyo dem. Wewe uko 25 una microwave, unapeleka microwave wapi wewe? Na tena unaishi single room, unaenda kuweka microwave.
Kwa single room. Na pia nyinyi maGen Z bwana, tuendeni na enda na pace yako bwana. Acha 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 speed. So huyo mzee akalinyang'anywa funguo za gari na mama yeye akatoka akaenda. Sasa sijui kama walienda wakasolve ama wakusolve. Sinaona. So wale watu wako kwa marriage bwana. Eh? Bwana tupeane heshima wale watu wako kwa marriage. Peaneni heshima. Unajua mimi bado sijafika. Peaneni heshima. Na by the way kuna mtu niliona siku nyingine akisema kwamba na wale watu wako kwa marriage wasipocheat si kuna watu wataumia mahali. Kuna watu wataumia lakini acha waumie. Sawa? Be loyal always manzi. Manzi, mimi sina la ziada ila kuwashukuru sana kwa wale ambao wataangalia hii video na pia bwana kuambia kwamba msikose kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Newsline Media, TikTok, Facebook, kila mahali. Pia mimi Shinestar, bwana niko kila mahali bwana, sio Facebook, TikTok, mimi naenda kama tu Shinestar Murume. Shinestar Murume kama Shinestar. Ninapendeza tu sana. Langu tu bwana ni kuwashukuru na kusema tu asanti. Na mimi nimemaliza hii bwana, nimefunga.